Kwa hiyo Amanda rafiki yangu, kama nilivyokuambia, yaani mambo yangu mimi ni mabaya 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 mno.
Yaani hata usijali. Nina bonge la chimbo nimeligundua sehemu. Sasa mbona unanicheka, unanidharau au?
Amanda umeanza.
Sasa unanidharau au niamini?
Ndio.
Kwani unaona nilivyong'aa? Unaona nilivyopendeza dada siku hizi? Mimi nimeligundua bonge la chimbo, nina bonge la mganga ninavyoongea na wewe.
Haya mganga na wewe.
Mjini hapa bila kuhangaika mambo hayaendi.
Haiwezekani. Haiwezekani kabisa mume wangu. Haiwezekani, nakataa. Haiwezekani kaka yangu mimi ambaye ni mchawi. Hivi mume wangu umeshindwa kitu kingine cha kumkataa ndugu yangu, umeona muite mchawi kweli?
Mke wangu ndiye huyu huyu.
Hapana mume wangu. Sisi hatuna asili ya uchawi.
Wewe unaona saizi ninavyonawiri dada, ninavyopendeza. Madude ya sasa si shilingi 70,000 si shilingi ngapi? Mimi kwa naweza mambo hayo zamani. Mganga wangu. Mambo yangu sasa hivi yako hapa dada. Mambo ya kuzubaa zubaa kufuata kusindikiza watu mimi nataka. Sasa hizi nina mganga nakwambia konki. Wewe mimi nikupe tu namba yake.
Mama yangu, baba yangu wamefariki tukiwa na akili zetu na yeye mwenyewe pia akiwa na akili yake. Hawakuwahi kushikwa uchawi hata siku moja. Yeye uchawi kautoa wapi?
Mke wangu, kwa unataka useme mimi nazungumza uongo? Mimi nazungumza uongo?
Hapana mume wangu. Hebu kwanza tutake radhi. Tutake radhi.
Mke wangu, mimi nasema ndiye huyu kwa sababu gani? Mimi nina akili timamu ujue. Mimi nina akili zangu timamu, ni mtu mzima mimi. Siwezi nikazungumza uongo hata siku moja. Kwa jinsi nilivyoona ndiye huyu. Wewe uone nilivyokuja hapa mara kwanza nilivyokuja na naingia ndani alinamia chini.
Nisikilize mume wangu. Kuinamia chini mtu anaweza kaa na mambo yake mengine. Sio kana kwamba anakuogopa wewe. Hapana.
Nitafanyaje sasa, nina shida. Sawa. Simu yangu mimi nimeacha ndani. Utanitumia basi.
Nakutumia namba shoga yangu. Kuanzia sasa hivi mambo yako hoya hoya.
Lakini iwe kweli. Maana waganga wa siku hizi matapeli kama nini?
Ushaenda ukatapeliwa? Huyo sio tapeli, niamini mimi au niamini?
Nakuamini shoga yangu lakini.
Sikuvutii nilivyo sasa hivi au sikuridhishi shoga yangu? Madude haya sasa hizi 70,000 ndio mabaya sijui manini. Wewe zamani nilikuwa naweza mambo. Basi niamini ndugu wangu. Na kutumia namba mpigie aje. Sasa mambo yako yafike hapa bibi, nikipigia simu tena upokei.
Haya mwenzangu, mimi sikutoi.
Ah, asante kama panatosha na ukija kwako story haziishi. Bye.
Umegoma kukaa sasa.
Ah.
Amanda mganga.
Alafu unang'ang'aniza tu kwamba huyu mtu ni mchawi, ni mchawi, ni mchawi. Mume wangu, sisi uchawi hatujui, hatujui. Mimi siujui. Mama hana, baba hana. Yeye kutoa wapi?
Ukweli si upo mke wangu, ila tusigombane, sawa? Hatujakutana hapa ili tugombane. La kufanya sasa, huyu inatakiwa tumpeleke kwa mganga.
Haya, kimekuleta nini huko?
Kuna mwenyeji wangu alionkanipigia simu nije hapa mjomba.
Wewe utakuwa umekosea nyumba mjomba. Humu ndani hakuna mwenyeji wako. Alafu nikuulize kitu. Kwa nini unapenda kuniandama kiasi hiki? Nimekukosea nini mimi? Hili jumba mjomba, watu watoe msaada humu ndani. Sijui umenielewa? Yaani maisha yangu mimi kila sehemu ambako mimi nipo, wewe lazima utakuwepo. Shida nini? Naomba unisikilize mjomba. Naomba uondoke hapa. Naomba uondoke.
Mke wangu, huyu jamaa ndiye huyu huyu. Ndiye aliyenasa hapa uwanjani kwangu.
Hivi mume wangu, unatambua unachokiongea?
Ndio.
Umemwangalia kwa makini?
Mke wangu, mimi naelewa na ninafahamu ndiye huyu huyu, sio mwingine.
Wewe kasi una matatizo gani?
Nakuuliza wewe una matatizo gani?
Shemeji, mimi namjua vizuri huyu mtu. Kafuata nini hapa?
Wewe unauliza huyu mtu kafuata nini hapa? Wewe kama nani? Hivi nikuulize swali. Mamlaka ya kumfukuza mgeni wangu mimi aliyekuja kwangu, wewe umetoa? Yaani mamlaka ya kumfokea mgeni wangu mimi, wewe umetoa? Sijapenda kabisa hiyo tabia yako. Baba,
Ndio.
karibu.
Asante sana.
Ukuniambia kama unakuja leo lakini.
Ni kweli, lakini mimi nikaliangalia mambo yangu nikaona leo ni siku nzuri mimi ya kuja kwako.
Unakosea sana. Kuongea mambo ambayo hujathibitisha afu unamshirikisha Mungu. Mume wangu huogopi. Ha?
Kama unataka kuthibitisha kweli, sawa. Mtu aliyezoea kufanya kitu kazoea. Atafanya na atarudia, si utaona?
Mimi yule. Alafu yule awe mchawi, mimi nisiwe mchawi. Ha?
Sijui, lakini ndiye, ila utaona mwenyewe kama ni kweli. Mimi nimemkamata kikweli kweli. Atarudia. Aliyezoea kazoea atarudia tu.
Mume wangu hapana. Mimi siungani na wewe hata kidogo. Na haya maneno yako mimi siyadhibitishi kwenye moyo wangu kwamba kweli yule ndugu yangu mimi ni mchawi. Haiwezekani. Hawezi kuwa mchawi.
Mke wangu anasema hivi, aswire na anye.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba
Nimemaliza. Yoyote ambaye anapenda kujamba jamba ovyo atakunya tu.
Haya sawa, karibu. Nilikuwa natoka lakini inabidi tukaongee. Kasi, huyu ni mgeni wangu, tena mgeni muhimu sana. Kwa hiyo karibu tujumuike kwenye maongezi pamoja. Haya baba, karibu sana.
Sasa umeona mambo yako unakopeleka.
Mimi nakwambia kweli. Mimi nakwambia kweli.
Lakini utambue kwamba umenikwaza na umeniuzi kupita kiasi. Sijapenda.
Utashuhudia mwenyewe mke wangu. Ngoja niingie ndani. Utashuhudia mwenyewe. Sawa. Haki ya Mungu utaona.
Vipi? Yule awe mchawi, mimi nisiwe mchawi. Hapana.
Umefuata nini sasa mwanamke? Unawezaje kuja kwenye nyumba ya watu bila taarifa? Eh?
Ni kweli nimekukosea, lakini ni mapema sana wewe kufanya hichi ulichofanya. Kunipenda. Asante.
Kwa hiyo nitaka nikae muda wote, si ndio? Alafu unitese unavyonitesa, ninyanyasike, si ndio? Nikonde ndo nije kuwa na mpenzi. Si ndivyo ulivyotaka? Sikia nikwambie mwanamke. Kwa sasa mpenzi wangu ni huyu. Nadhani umenielewa. Wewe ulitumia muda mwingi sana kuninyanyasa. Unaelewa? Ulifanya kila unachoweza ili kuniumiza mimi. Sasa ninachokuomba, wewe dili na maisha yako na mimi niache na maisha yangu. Siwezi kuwa na mwanamke kama wewe. Wewe nenda tu bwana.
Asante kwa hilo.
Ukidhibiti hilo, mambo kila kitu kitaenda vizuri.
Yaani nikwambie kitu kimoja mjomba wangu.
Ndio.
Kati ya watu ambao nilikuwa nakaa nawafikiria na kuwaona na akili timamu katika maisha yangu ni wewe. Lakini leo ndio umedhihirisha kabisa kwamba mjomba wangu akili hauna. Yaani ni mtu mmoja mpumbavu mpumbavu, upo tu huna chochote kile. Nimekuita mjomba wangu uje unishauri kuhusiana na biashara. Unakuja kunishauri vitu vya kishirikina mjomba. Mambo uondoke. Mambo uondoke mjomba.
Mjomba, hebu tueleze imekuwaje mpaka ulikuwa kwenye hali hii?
Mjomba, mimi hapo sina la kusema. Unasikia vizuri? Anatakiwa azungumze kwa kinywa chake kitu gani kiliko nkatokea mpaka imetokea hali kama hii.
Kaka, kulikoni? Mbona hivi? Eh?
Dada, ndugu zangu, naomba nimsamehe sana. Unajua nilimdharau mtu ambaye sijajua kama atakuja kwa msaada kwangu. Mjomba, naomba unisamehe sana mjomba. Najua nimekukosea sana mjomba.
Mjomba, mimi nimekusamehe. Unasikia vizuri? Lakini ninachokitaka, nataka uzungumze kwa kinywa chako. Ni kitu gani kilicho nkakukuta wewe mpaka inatokea hali kama hiyo?
Ndugu zangu, nimekutana na mengi sana katika maisha yangu.
Nakuuliza wewe una matatizo gani?
Shemeji, mimi namjua vizuri huyu mtu. Kafuata nini hapa?
Wewe unauliza huyu mtu kafuata nini hapa? Wewe kama nani?
Sielewi. Nisameheni ndugu zangu.
Ndugu yangu, mimi nakuomba tu kitu kimoja. Usiendelee kulia na kuumiza moyo wako. Mimi nilijua hizo ni tamaa za ujana tu. Na leo hii umegundua kosa lako ni lipi. Kwa mimi binafsi nimekusamehe kabisa. Sina kinyongo na wewe.
Nashukuru sana kusikia hivyo ndugu yangu. Dada, naomba unisamehe dadangu.
Nimeshakusamehe muda mrefu tu kakaangu. Najua ni ujana tu na tamaa tu hizi ndio zimekupelekea ukafanya haya yote.
Nashukuru kusikia hivyo dada. Naomba nipokee, mimi ni ndugu yenu. Futeni yote ambayo nilikosea kwenu.
Usijali, tumeshakusamehe. Sawa? Usilie.
Mjomba, naomba unisamehe sana mjomba wangu. Najua nilikudharau, nilikutukana mjomba. Aliyekuwa nilikuwa naomba msaada kutoka kwako. Nilishindwa kujua uwepo wangu kwenu. Nilishindwa mjomba. Lakini leo mjomba, maisha yangu yameharibika mjomba. Mjomba, maisha yangu yameharibika.
Mjomba, mimi nimekusamehe kama nilivyokasema. Unasikia vizuri? Lakini kitu kimoja tu nachotaka nikijue kutoka kwako. Unasikia wajomba? Mimi nataka huyu nimuulize swali kuhusu ule msimamo wako wa kuuza hii nyumba. Hii nyumba utauza mjomba au itabakia kuwa hapo hapo?
Hapana mjomba, nyumba isiuzwe mjomba. Nyumba tusiuze. Uliswa mama yetu tusiuze. Dada, nyumba tusiuze. Tena nyumba isiuzwe dada. Najua nilikosea tu, nilikuwa naongea kitu ambacho sikijui. Naomba mnisamehe.
Tumeshakusamehe ndugu yetu. Tumefurahi kwamba sasa tupo njia hii moja wote. Usilie.
Nashukuru.
Mimi nimefurahi kusikia hivyo, maana ungekeuka yangekukuta makubwa sana mjomba. Sasa hapo hata ile mizimu ya marehemu mama yako wewe itakuwa imekusamehe, kwa sababu maneno niliyokaliachiwa mimi kuhusu hii nyumba ni makubwa na marehemu dada yangu.
Tunashukuru mjomba.
Sawa sawa.
Nashukuru mjomba, nimekuelewa.
Sawa sawa, mimi nimekusamehe.
Mungu! Mungu! Mungu!
Jamani,
Huyu mkaka naye saizi mchana kweupe hata aogopi.
jamani, tena hata
Kwanza
Mchana anga huku jamani. Oneni jamani. Watu mpaka mnakuta saa hizi mchana, aibu hii. Mchana kabisa.
Mke wangu mwingine huyu. Kanasa mwingine huyu hapa. Unaona ZINDIKO unavyofanya kazi? Bwana Miao, kazi hapo. Kazi hapo tayari. Si mwingine huyu, si ndo nani tena? Huyu hapa.
Mungu, mdogo wangu, mume wangu. Mdogo wangu.
Mke wangu, lakini nilikwambia wewe. Mimi nilikwambia sasa aliozoea tabia atarudia tena. So unaona? Angalia sasa.
Mdogo wangu jamani.
So unaona?
Sasa ndugu yangu Nzigua, pole sana kwa matatizo.
Ndio. Sawa, nashukuru sana mzee Miao. Natumaini panga letu mwenyewe imekata kipande cha familia.
Sawa sawa. Haya yote yaliyotokea fanyeni kama yamepita. Pole sana bwana. Mimi bwana hivyo leo ndo naondoka.
Ah, sawa.
Shemeji, pole sana kwa matatizo.
Asante.
Sawa sawa eh?
Asante.
Najua inauma lakini vumilia. Huo ndo ukubwa. Haya jamani, mimi.
Mume wangu,
Na mke wangu.
mimi swala la ZINDIKO sitaki kulisikia tena. Si umeona kilichotokea? Sawa, alikuwa mchawi, lakini alikuwa msaada mkubwa kwenye familia, kwa sababu huwezi kujua kwenye familia kama ambavyo mimi sikujua kama mdogo wangu yuko vipi. Naumia sana mume wangu.
Sawa mke wangu. Nimekusikia na nimekuelewa. Mimi sikujua kama ile inaweza ikatokea. Lakini Waswahili walisema kutenda kosa si kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Nisamehe sana mke wangu.
Sawa mume wangu, lakini weka mazindiko mengine ili halifai.
Sawa,